Tafuta, lakini kwa taarifa yako, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kuwa bize na kazi zako kama unavyo. Saa yaja utatafuta angalau dakika moja ya kuongea na Mungu, hutaipata. Wakati ule nachunga hapa Dar es Salaam, nikiwa kule Kitunda, rafiki yangu mmoja alipata ajali akalazwa Muhimbili. Tumeenda kumuona pale, ana siku ya 15 pale. Anaambia, "Pastor, nimeelewa." Nikamwambia, "Umeelewa nini?" Anasema Mungu amegundua sisomi roho ya unabii. Kwa hiyo tangu nilazwe nimeanza kusoma kiasi kwamba namaliza Desire of Ages na karibia kuingia Great Controversy. Nikamwambia soma mpaka vikiisha utapona. Na kama unadanganywa kwamba maisha yanakwenda kuwa marahisi huko baadaye, ni uongo. Usipojipangia muda wako na Mungu sasa, hutakaa upate. Ada za watoto ziko pale pale, kweli si kweli? Kodi ya nyumba iko wapi? Kila kitu kiko pale pale. Yaani usije ukafikiri maisha yanakwenda kuwa marahisi. Na kwa taarifa yako, kwa kadri unavyokuwa na vitu vingi ndivyo unakuwa busy zaidi. Nenda kamwangalie mtu ambaye ana biashara zaidi ya moja, nne, tano, yuko busy zaidi. Vitu vinavyoongezeka na uwajibikaji unafanya nini? Inatakiwa ifike hatua useme ninaridhika na kumshukuru Mungu na nilicho nacho, nimpe Mungu muda wake. Tuko busy na ni mkakati wa shetani kabisa. Ni mkakati wa adui kabisa kabisa kabisa. Ninaongea nikiwa na mamlaka mbili hapa, naongea na mamlaka ya mchungaji, naongea kwa mamlaka ya saikolojia. Hivi vitu vyote, simu janja zote unazoziona na kompyuta zinaleta urahibu sawa na heroin na cocaine. Kwa unaweza ukamwona teja yuko pale barabarani, yuko hivi, unamtazama sema, jamaa huyu bwana teja. Na we ni teja. Maana kuna saa unakunja shingo yako mpaka inauma kwenye simu ya mkono na hujui unachokifanya cha maana. Mpaka shingo inauma, misuli mpaka inauma, mtu yuko hivi. Unachokiangalia ni nini hapo hasa? Ifikie hatua moja ya vitu ambavyo unatakiwa kufunga. Tunafunga vyakula, tunafunga vitu mbalimbali, lakini kuna saa inabidi ufunge social media. Kuna saa simu naiweka kule mbali. Sitakugusa, nipo kwenye mfungo, naongea na Mungu wangu. Nitakuja kugusa simu saa 12 jua likizama, sawa na chakula ninavyokipatia muda wake. Usitawaliwe na tumbo. Kuna saa liambie tumbo, sikupi chochote. Hata lingurume, grrrr, nguruma tu, utatulia, nguruma tu. Sikupi. Utajuaje kwamba umeanza kuwa mrahibu wa simu za mkononi, social media kwa ujumla wake? Utajuaje? Jipime mwenyewe. Una haja ya kwenda kwa kansela kuambie. Wewe jipime mwenyewe. Ukiamka asubuhi, cha kwanza unachoanza kugusa ni nini? Ni simu yako. Na kwa sababu wanahitaji kutucontrol completely, kila kitu kimewekwa kwenye simu. Wallet leo sasa hivi hazina kazi tena, pesa zipo kwenye simu, si ndio hivyo jamani, eh? Kwa unakwenda kulipia kwenye simu, kila kitu ni kwenye simu, kila kitu, hata ibada ni kwenye simu, kila kitu kiko hapo. Kwa utajikuta automatic simu inabadilika na kuwa Mungu mdogo. Mtu anapata